Hebu kanisa simama tena. Tufanye kila mmoja asimame.
Church, just stand. Everyone stand.
Simama kila mmoja.
Stand.
Simama. Simama, simama. Umesimama vizuri eh?
Are you upright?
Naomba uketi.
So sit down.
Kila mmoja aketi.
Everyone sit down.
Kitendo chako cha kusimama na kuketi kinatosha kumshukuru Mungu masaa mawili.
Just standing and sitting down. That is enough to thank God for 2 hours.
Kuna watu wanatamani wasimame, lakini spinal cord zimekataa.
Some people wish to stand, but uti wa mgongo unasema hapana.
Magoti yamekataa.
Their knees are broken.
Miguu imekataa.
Their legs are powerless.
Shukrani zetu hazijawa na nguvu kwa Mungu
Our thanksgiving are not effective before God, because when God does to us, we remember what we did.
kwa sababu anapotutendea tunakumbuka tulichotenda. Umenisikia ninachosema?
Do you hear this?
Punga mikono yako. Unanisikia ninachosema?
Wave to me. Do you hear this?
Alipotenda ukaona kimetokea, unasema bila shaka
When God did to you and you saw it came to pass, and you say without worry, it's only those prayers, 3-day prayers.
ni yale maombi, maombi ya siku tatu. Yaweza ikawa ni kweli, lakini kwenye shukrani mbele za Mungu
It might be true, but in thanksgiving before God,
kuna kuondolea ulichotenda wewe,
that which you did will be taken out.
kuna bakiza alichotenda yeye.
You remain with only what God has done.
Ukitaka kuelewa hichi nilichofundisha hapa, nenda kwenye YouTube, kaa chini, sikiliza lile somo.
If you want to understand this, go to the YouTube, sit down and listen to that topic.
Nimeongea kwa habari ya vichocheo vinne vya maombi ya shukrani,
I've talked about the 4 catalysts of our thanksgiving prayer.
na nikataja aina tatu za maombi ambayo kila unapoyaomba lazima Mungu ayasikie.
I mentioned 3 types of prayers that God must hear.
Sio kila maombi Mungu anayasikiliza na sio kila maombi Mungu anajibu.
Not every prayer God hear.
There are three prayers that anytime you pray that prayer, heaven is attention with those prayers.
Kuna maombi matatu ambayo kila utakapoomba tu mbingu inasimama.
Attention. Yani sawa na mgonjwa aliye ICU, manake macho yako hapo.
Mbingu inasimama. It's like a patient in ICU.
Yani ndivyo alivyo na Mungu yuko macho kwenye maombi ya namna hii.
And God is so attentive in those prayers.
Moja, maombi ya kiushirika na mahusiano, mahali ambapo unamtaka Mungu kuliko vitu, unamtaka Mungu kuliko chochote.
The place of relationship.
Yani unajipeleka mbele za Mungu.
You seek God than anything else.
Una kodi lakini unalia kama mtoto, Baba nakutaka wewe.
You have no house rent, but you cry before God.
Unasahau kodi inayokudai lakini unamwambia Mungu nakutaka wewe.
You forget about your rent. You say, God, I want you.
Una mume, una rafiki, una mchumba, lakini unalia kwake, I need you more than money, more than God.
You have no husband, you have no friend, but you cry to God, nahitaji.
Hayo maombi lazima atayasikia.
Nahitaji wewe zaidi. Those prayer, like more, God must listen.
Maombi ya pili ni maombi ya toba.
Second are the prayer of repentance.
Maombi ya toba.
The prayer of repentance.
Mbingu masaa 24 yanaangalia nani aliye tayari kutubu.
Heaven, 24 hours, they are looking for who is ready to repent.
Maombi ya tatu ni maombi ya shukrani.
The third are the thanksgiving prayers.
Na nimeongea na kuwasaini ukafuatilia hilo somo.
And I've talked, I assigned to go and do that.
Nimeongea vichocheo vinne vya maombi ya shukrani.
I've talked about 4 catalysts of prayers of thanksgiving.
Moja, moyo.
One, the heart.